Kwa familia ya Tera ambaye ndiye baba wa Ibrahimu, yeye pia aliweza kuzaliwa, alizaliwa na mtu mmoja anaitwa Nahori, lakini pia akawa na familia, akaoa kabisa, akawa na mke na akafanikiwa kupata watoto. Ndani ya Biblia hapa tunaona watoto watatu ambao ni Abraham, lakini pia kuna Nahori, lakini pia kuna Haran. Hawa ni watoto wa mzee Tera. Lakini hawa watoto pia wakati wanaishi katika nchi ya Wakalidayo ambayo leo hii ndio Iraki, ama zamani kunafahamika kama Babeli, walibahatika nao kuweza kuwa na familia. Biblia inatuambia mtoto mmoja anaitwa Harani aliweza kuoa akaweza kupata mtoto ambaye anaitwa Lutu, lakini baba huyu wa familia aliweza kufariki katika nchi ya Wakalidayo kabla baba yake ambaye ni Tera hajapata wazo ndani yake la kuhama kutoka nchi ya Wakalidayo, nchi ya baba yake na mama yake, kwenda katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo Harani akawa amefariki katika nchi ya Wakalidayo, lakini akaacha mtoto mmoja. Baadaye Nahori na Abraham na wao waliweza kuoa. Abraham akaoa mwanamke anaitwa Sara, lakini pia Nahori akaoa mwanamke mwingine pia hapa. Bwana pesa sana. Kwa hiyo ndani ya familia hii mzee Tera alikuwa na mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa ni Abraham. Huyu ndio mzaliwa wa kwanza kabisa wa mzee Tera. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kuhama kwa mzee Tera kutoka nchi ya Wakalidayo kwenda nchi ya Kanaani. Tunataka tuanzie hapo, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31 na 32, tutasoma hapo. Biblia inasema kwamba 11 31 32 inasema hivi: Tera akamtwaa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika nchi ya Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpakani mwa Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera kafa katika Harani. Nataka twende taratibu unielewe vizuri. Hii familia namna ambavyo ilikuwa inaishi, manake Tera ndiyo alikuwa kiongozi. Pamoja na kwamba Abraham alikuwa na mke, pamoja na kwamba Nahori pia alikuwa na familia, pamoja na kwamba marehemu Harani ambaye baba yake na Lutu naye alikuwa na familia, lakini walikuwa chini ya mzee Tera. Walikuwa chini ya mzee Tera. Nikaukoo hapo ambapo Tera amekianzisha tayari na watoto wameanza kupata na wajukuu. Kwa hiyo walikuwa chini ya, walikuwa wanaongozwa na yeye. Na ndio maana Tera alipopata uwazo la kutoka nchi ya Wakalidayo ambayo nimekuambia Iraki kwa sasa, kwamba aende nchi ya Kanaani, aliwaambia wanangu, tunatoka kwenye hii nchi tunakwenda kwenye nchi inayoitwa Kanaani. Bwana pesa sana. Hili jambo lilikuwa gumu sana, hasa la kuhama katika nchi ambayo watu wamekuwa ndugu wapo eneo lile, naenda tena kuanzisha maisha sehemu nyingine. Iko swala gumu sana la kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kule kuna mchakato pia kupata watu wapya, marafiki wapya, uchumi mpya, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo akawaambia kama ambavyo zilivyo familia za Kiafrika, zipo familia nyingine, mfano Wasukuma pia wana hiyo hali, wanaendelea. Kijana akioa, kuna miaka kadhaa kukaa nyumbani, anakaa chini ya baba yake na mama yake. Kwa hiyo kama ni kujenga, anajenga kwenye ile ngome ya pale pale ya familia. Kwa hiyo kama ni kupika, atapika kabisa pale pengine na mke wake.
Anaweza akaa anapika, lakini chakula kinaletwa sehemu moja, wanaume wanalia sehemu moja nje, kwenye moto unaitwa shikome, wanakaa hapo. Kwa hiyo huko atapika, ataleta hapo, wanakula hapo. Kama sivyo, basi atakuwa chini ya baba yake na mama yake. Kwa hiyo mke wake atafanya shughuli za hapo nyumbani, kama ni upishi atakwenda hivyo. Kwa hiyo anaweza akakaa miaka 5. Mfano kaka yangu alipooa alikaa kwa mjomba zaidi ya miaka 5 yuko pale, ingawa kwamba ana uwezo wa kuweza kuanzisha, ana mashamba ana nini, lakini kuna kautaratibu tu ka kukaa kwanza. Haleluya! Nashukuru Mungu, mimi baada ya kuokoka, kitanzi hicho kimenikwepa. Bwana pesa sana. Haleluya! Nilitembea kwa mapigo ambayo Bwana aliyaruhusu. Sema amen. Kwa hiyo sasa Tera akawa na hii familia, yeye ndio kiongozi. Alipoambia tunahama, hawakubisha. Kwa nini? Wako chini ya mzee Tera. Bwana pesa sana. Kwa hiyo wakaenda, sijaelewa kwa nini mawazo ya huyu mzee Tera yakabadilika. Yaani alibadilika hewani juu kwa juu tu. Akapita sehemu moja, unapokwenda kwenye nchi ya Kanaani, maana alipita sehemu moja panaitwa Harani. Harani linafanana na jina la mtoto wake aliyefariki. Hapo nikawa namuuliza Mungu, kwa nini huyu baba afariki? Halafu hii nchi na yenyewe inaitwa Harani. Baba yake alipokwenda kuweka makao tu hapo, baba yake naye akafia hapo. Mtoto naye alipopewa jina hilo, alipozaa tu hakuweza kuendelea, akafa. Hili jina lina muunganiko gani na huu mauti? Haleluya! Unaanza kuona yako majina yana matatizo kwenye maisha ya watu. Unaanza kuona yako maeneo ambayo mtu anaweza akakaa. Wanaokuja asubuhi ambao tunaendelea nao, tunajifunza somo linasema roho zinazotawala maeneo. Wanaweza wakanielewa kwa maana kwamba Harani kuna roho zilizokuwa zinatawala maeneo yale. Mzee Tera alipofika mpakani akaweka kituo, akajikuta yuko pale, anaendelea kuishi pale, maisha yake yakawa pale. Kwa hiyo yako mambo ya kujifunza kupitia safari ya mzee Tera. Inawezekana safari yake ilikuwa kama safari ya wanadamu wengine leo hii. Wanasema maisha Geita yamenishinda, nataka niende Kahama nikajaribu maisha huko. Bwana pesa sana. Kwa hiyo yeye alipata wazo kabisa, niende kwenye nchi hii inayoitwa Kanaani nikakae huko. Lakini wakati nasoma na kumuuliza Roho Mungu, nikamuuliza kwa nini aende? Kwa nini? Kwa sababu sioni mahali ambapo ulisema naye, ila alijisikia kwenda. Hii safari ya Kanaani kulikoni? Nikasikia Roho Mungu ananiambia kwamba safari hii ya mzee Tera kuibeba familia kuipeleka, yeye alitumika kama kiongozi, alikuwa kama kiongozi ambaye ilazimika aongoze ule msafara aupeleke, lakini kuna mtu aliyekusudiwa hapa ambaye alikuwa ni Ibrahimu afike kwenye ile nchi ili Mungu aanze kufanya agano na yeye. Kwa hiyo nikaanza kuona kumbe kwenye maisha yetu tumezaliwa na wazazi kabisa. Kuna mahali Mungu aliwatumia, kuna mahali Mungu aliwatumia ili wakupeleke mahali fulani, hata kama walifeli, ingawa kwamba aliwatumia mpango ule ambao Mungu alitumia wazazi wao, then mzazi akashindwa kutembea sawasawa na Mungu. Leo ukimkaribisha kwako na ukasema naanza kutembea na wewe, ule mpango atauinua tena kwenye maisha yako na utakwenda kufikia mahali ambapo Bwana alitaka. Kwa hiyo ndani yake hii safari ilikuwa na sababu za kibinadamu zinazoonekana ni kama za kimaisha. Jambo jingine, mzee Tera alisafiri au aliamua kuhama kwa sababu za kimungu, kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba ndani ya hii safari unaona sababu za kibinadamu, lakini ukichunguza na Roho Mungu akakufunulia, unaona sababu ya kimungu pia ilikuwepo ndani ya hiyo safari. Shauti haleluya! Wakati nasoma hapa nikaanza, Roho Mungu akanirudisha nyuma, akaniambia kabla hujaokoka ulikuwa unaishi Morogoro, na ili nikuokoe nilikutoa Morogoro nikakuleta mkoa wa Shinyanga, Mahali ambapo wazazi wako walikuwa wanaishi, lakini wakati ulipokuja hapo, wewe ukiwa hapo ukaondoka ukaenda mkoa mwingine unaitwa Tabora. Ukiwa Tabora nikawaondoa wazazi wako wakaja Geita, baadaye ukarudi Shinyanga, baadaye Shinyanga ukajikuta uko Geita. Kwa hiyo Roho Mungu akaniambia hawa walihama ama walijikuta Geita ili mpango wangu wa mimi kukuokoa utimie. Kwa nini? Iliandikwa utaokokea kwenye mkoa wa Geita na mtumishi fulani. Kwa hiyo mimi Mungu nilitengeneza mazingira ya kuhakikisha na kurudisha kanda ya Ziwa. Ukweli nilikuwa sina ndoto za kurudi ukanda huu. Ndio naanza kuona kwamba kumbe hata huyu mzee Tera ndani yake ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwamba anaondoka anaenda, anaiona kama yeye, lakini kumbe ndani yake anapelekwa. Mungu ana makusudi na uzao wake, lakini lazima ufikishe kwenye ile nchi kama kiongozi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo huyu mzee akafia kwenye ile nchi hapo ya Kanaani, no, ya Harani. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Labda swali la msingi la kujiuliza, kwa nini baba yake na Ibrahim Tera safari yake ilikomea Harani na si Kanaani? Hilo ni swali la msingi. Kwa nini safari yake haikufika wakati ilikuwa aende katika nchi ya Kanaani kama alivyokusudia? Kwa nini safari yake ilikomea njiani? Ziko sababu nyingi, lakini nitaangalia zile ambazo Roho Mungu atatuongoza hapa na kuweza kupata. Sababu ya kwanza ni sababu ya uwepo wa ndugu baadhi, hasa ndugu zake na Labani. Hii ni sababu ukiangalia yaweza kuwa ni sababu mojawapo kwa nini Labani alikuwa maeneo yale. Alipofika maana yake akafanya kituo, kama ambavyo unatoka unaenda Mwanza, lakini Sengerema kuna ndugu, unaweka kituo hapo, mara unanogewa, unasema tena safari ya Mwanza siendelee, kwa hiyo acha nibaki hapa. Hii ni sababu mojawapo kwenye lile eneo ambalo ni Wakalidayo, haleluya, ambao leo ni Iraq, manake ndugu walikuwepo kwenye ile eneo. Kwa hiyo akajikuta amefanya kikao hapo, ama amekaa ama amepumzika, akanogewa. Hiyo ni mojawapo ambayo ni ya sababu ambayo pia ni sababu pia, haleluya, ambapo baadaye tunaona kuwa Isaka na Yakobo walipata mke ama walioa eneo hili, walioa kabisa hawa watu. Kama ni msomaji mzuri, unaanza kuona kwenye hili eneo ambalo huyu bwana aliweka makao, ndipo ambapo Isaka mtoto wa Ibrahimu, ndipo ambapo Yakobo mtoto wa Isaka aliweza kupatia mke hapa. Isaka alipata Rebeka, lakini Yakobo alipata Raheli, alipata Lea, alipata na wengine wengine hapo ambao walikuwa ni mazuria, haleluya, ama zilikuwa nyumba ndogo ambazo zilijitokeza katikati ya safari hiyo. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha inasema hivi Mwanzo 38 no 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema hivi: basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitae mke wa binti za Wakanani, ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila, akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuilisi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Haleluya! Kwa hiyo huyu ni Isaka. Isaka hapa akamwambia mwanaye, nenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuwa anatoa maelezo kwenye eneo ambalo waliolea. Bwana apewe sifa sana. Sasa tuangalie huu mji wa Harani. Ukisoma huu mji wa Harani ulikuwa na mambo yake kabisa. Twende tusome kitabu cha Yoshua kabla hatujaweza kuangalia. Nataka nikuchukue mdogo mdogo ili angalau upate utangulizi Kwa yale ambayo tunakwenda kuiangalia kiundani zaidi. Yoshua sura ya 24 mstari wa 2 mpaka wa 6. Inasoma hapo, Biblia inasema Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba wa Naori, wakaitumikia miungu mingine. Mmeelewa vizuri sasa? Tera alipofika hapa alitumikia miungu mingine. Kwa hiyo kwa nini Tera, ama sababu ya Tera asifike Kanaani? Kwa nini? Alipofika eneo hili kuna miungu ambayo ilikuwa inafanya kazi kwenye eneo hilo, ikamzuia, kama ambavyo wewe ambaye tunajifunza kwa habari ya roho zinazofanya kazi kwenye maeneo. Tunamuona ukisoma Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 18, Paulo alizuiliwa safari ya kwanza, safari ya pili alikuwa anaenda kwa Wathesalonike kwa huko, akazuiliwa. Aliyemzuilia ni Shetani. Hapa tunaona kwenye lile eneo la Harani, maana yake ilikuwepo miungu. Akafika pale akaanza kuitumikia miungu, ikawa sababu ya kutokufika kwenye nchi ile ambayo alikuwa anaiendea, nchi ya Kanaani, ikawa sababu ya yeye kufia hapo. Alianza kutumikia miungu, miungu ya kipagani eneo lile ilikuwepo, ilikuwa inafanya kazi. Hii ni sababu kwa nini hakuweza, ukiunganisha na sababu ambazo ni ndogo ndogo kwamba eneo lile walikuwepo ndugu zake. Haleluya! Lakini sababu ya msingi kabisa kwamba miungu ya eneo ile ilimkamata na ndio maana akafia pale. Kwa hiyo unaanza kuona kwa nini alifia hapa. Sasa nataka tuingie, tunataka tuangalie roho ya uganga, roho ya ushirikina ambayo tunaanza kuiona kwenye ukoo huu, familia hii. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa tunaanza kuona maisha ya Tera alipofika Harani, kumbe alianza kuitumikia miungu. Haleluya. Haleluya. Manake kwenye damu inawezekana kabisa ya Tera kulikuwepo chimbuko lake, kulikuwa kuna hiyo namna. Alipofika hapa, maana yake akazuiliwa, akaanza kutumikia miungu. Kwa hiyo tunaanza kuona eneo la Harani ambapo Labani pia alikuwa hapo, Tera alikaa hapo, manake hata Ibrahimu alikuwa hapo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alikuwa chini. Kuna mambo ambayo yalifanyika, lakini Biblia haijaweza kutuambia. Kwa hiyo hapa akaanza kutumikia miungu. Tunaanza kuona roho ya miungu, roho ya uganga, tunaanza kuiona ndani ya damu ya ukoo wa Tera, ndani ya Ibrahimu tunaanza kuiona hapa. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo tena sura ya 31 mstari wa 20 hapo, tusome kitu hapo nikuonyeshe tena. Nataka nikuchukue hatua kwa hatua uweze kunielewa. Hii ni shule bali itakusaidia sana. Biblia inasema hivi, Yakobo akamwandaa Labani Mshamu kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Kwa hiyo tunaanza kuona hapa kwamba hali ya uganga inaonekana. Bwana pesa sana. Hali ya uganga inaonekana. Lakini nilichokisoma hapa nataka nikurudishe kwamba kumbuka jana tuliangalia habari za Yakobo alipokuwa kwa Labani. Yakobo aliondoka kwa kumkimbia Esau. Lakini ile andiko nililosoma, Yakobo anamkimbia tena Labani. Nataka kuonyesha tu kwamba matukio ambayo jinsi ambavyo yanaenda yanafuatilia ndani ya ukoo mmoja ambao chimbuko ni damu moja. Nataka tuangalie vizuri asili ya Yakobo na Raheli mke wake aliyemuoa. Bwana pesa sana. Tuangalie. Bwana pesa sana. Tuliona kwamba Yakobo anatokana na viuno vya Isaka. Lakini tukaona kwamba Isaka ni viuno vya Ibrahimu. Ibrahim ni uzao wa Tera. Tera tumemwona alitumikia miungu. Haleluya. Kwa hiyo Yakobo pia miungu anapotoka ipo kabisa, yaani zile roho za uganga zipo. Kwa nini? Babu wa mababu huko Tera tunamuona Yakobo akafikia mahali anataka kuoa. Yakobo akaenda kuoa kwa Laban, lakini Laban huyu naye alikuwa anaitumikia miungu eneo la Haran, ambapo mzee Tera alifia hapo. Akamoa binti anaitwa Raheli. Akamoa binti anaitwa nani? Raheli. Sasa twende taratibu uanze kunielewa. Bwana Yesu sana. Unaanza kuona roho ya uganga. Twende hiyo Mwanzo 31 mstari wa 30 mpaka 35. Tunaangalia matukio ya damu ya ukoo. 30, 31, 30 mpaka 35. Nitasoma sasa, twende mdogo mdogo. Biblia inasema hivi, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeniibia miungu yangu? Huyu ni Labani anamwambia hivi, najua umeamua kunitoroka. Kumbuka Yakobo ndani yake ana roho hiyo, kwenye damu kabisa ana roho. Alitoroka hapa kwa mjomba wake, anatoroka, lakini mjomba wake anamwambia, najua inawezekana umekumbuka nyumba ya baba yako, umekumbuka watu wa kwenu, umeamua kunitoroka. Lakini anaongeza kitu kingine hapa, anasema mbona basi umeniibia miungu yangu? Sawa, ni kweli wewe umekumbuka kwenu Yakobo, lakini Yakobo umechukua wake zako ambao mimi ni watoto wangu, umechukua mali ulizozichuma, lakini Yakobo mbona umeniibia miungu yangu? Haleluya! Mimi Labani, mbona umeniibia miungu yangu? Mbona umeniibia uganga wangu? Mbona umeniibia kwa maana nyingine, aidha uchawi wangu, mbona umeniibia? Kwa maana nyingine, Yakobo alienda kuwa mahali ambapo pana mambo ya kiganga. Mbona umeniibia? Mimi baba mkwe wako, mbona umeniibia? Ishu ni damu. Yakobo haya mambo kwao yapo kwenye damu. Alienda kumwoa pia, kumbuka ni ndugu, yamo ndani. Fikiria familia hii sasa, kama Mungu asipohusika, yaani mtu anapotoka kwao washika matunguli, na yule aliyeolewa pia washika matunguli, hiyo familia inakuwaje? Familia ya viduku plus viduku, viduku square. Ni mwendo wa chale mtindo mzima, ni mwendo wa kutambika usiku mzima, ni mwendo wa kuogeshwa kwenye mabwawa, ni mwendo wa kupelekwa njia panda, unavua mchana kweupe. Yaani ni mwendo ambao ni kupigishwa jalamba vibaya mno. Kwa nini? Ni familia ambayo asili yake, chimbuko la damu yake, damu ya ukoo, hiyo damu inanena, hiyo damu inakuwa ina element ya mambo ya kigangaganga, mambo ya kishirikina ndani yake. Ndio maana wakati mwingine before ya mtu kuolewa lazima uyachunguze mambo. Haleluya! Na mimi nikaona hapa wakati mwingine ni vizuri sana angalau mtu ukaolewa tena na mtu mwingine si kabila lile lile, kwa sababu wakati mwingine haya makabila kuna roho ndani ya damu zinafanana vile vile. Kuna makabila fulani yana namna fulani fulani, na wewe umeolewa na mtu wa namna hiyo hiyo wa kabila hilo hilo. Kwa hiyo mkija hapa mkaungana, mkizaa watoto, mnazaa watoto wenye square ya kabila hiyo yenye roho hizo. Angalau kidogo ukichanganya kuna unafuu. Maana wengine, kwa maana nyingine ni mpaka Mungu aingilie kati. Maana kama hujamhusisha Mungu hapa ni matatizo. Ndio maana tunajifunza uelewe. Sijui kuna mtu unaongea naye, kuna mtu unaelewa hapa? Yaani lengo hapa la kuwepo hapa, tunatiana hasira ili baadaye twende kwenye maombi, ili baadaye ujifungie huko uombe kwamba kilichoko kwenye damu, Bwana kiachie, Iwe ni kwa mume wangu chimbuko lake, mke wangu chimbuko lake. Maanake Bwana, tumekutana watu ambao tumekulia familia tofauti tofauti, kuna vitu ambavyo tuliamini kwetu ambavyo natoka ukoo wangu, kuna mambo ambayo nayashikilia mpaka leo. Sasa Bwana, tumekutana na huyu mwanaume, nimekutana na huyu mwanamke, tunatengeneza ukoo mpya, lakini hizi damu zetu zina mambo ambayo sio mazuri. Maanake Bwana uhusike. Sasa haya mambo kama hauna maarifa huwezi ukaelewa, huwezi ukaomba ili utoke kwenye tatizo. Halo. Halo. Huwezi. Kuna vitu vinaitwa vinasaba. Lazima ukiwa na maarifa unaweza ukaomba. Haleluya. Mimi hili somo yani unapolijua mapema, mfano mtu akijua hili somo mapema, mapema kabisa, mapema, nizungumze hivi, lugha ya kuchovya chovya hiyo ni kwa wanaume itakuwa haipo. Utachovya chovya na mahali ambapo hapachoveki. Wewe kila mahali tu unataka penseli yako uichovye sehemu. Hapana. Haleluya. Anayejielewa hawezi, anajua kabisa hapa, nikifanya ujinga nitazua mambo mengine. Ndio maana leo unaona mtoto ananyanyua upanga na mkata baba yake. Tafasiri nyingine, alichovya mahali ambapo kuna vichaa kwenye ile damu. Hey, mtu anayeshika upanga anaua ndugu, anaua mwanadamu mwenzake, unafikiri anasimama? Sasa apeleke Mirembe. Dalili za kichaa wakati mwingine, siku moja nitakupiga nikuue. Hizi ni dalili mama yangu. Ukiona mtu anakuambia siku moja nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, siku moja nitakukatakata, ni dalili. Sasa zichekecheke. Usipochukua hatua mapema, haya yanayozungumzwa maana yake yatakuja kutengeneza utimulifu. Haleluya. Haleluya. Huwezi. Mimi nakwambia hivi, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, ukielewa huwezi. Haleluya. Huwezi. Utasema hapana. Kwa nini? Unaweza ukatengeneza matatizo. Hapa tunaona tatizo. Hebu ngoja tuendelee kusoma. Jamaa akajibu hivi Yakobo. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Kwa hiyo anko, mimi nimekimbia kwa sababu nimeogopa usije ukanyang'anya binti zako. Kwa hiyo nimeamua kukimbia, hata kule Esau nilimkimbia. Kwa ndani yangu mimi na element za kukimbia. Hata mabinti zako wakinichanganya huko na kukwenda, ninaweza nikawatelekeza. Kwa hiyo issue ya mtu anapotelekezwa, mtu anaachwa na watoto, mume wako unaona anaacha. Issue ni damu, kwenye damu yao, kwenye ukoo wao, wako watu wa namna hiyo. Wewe umeingia huwajui, na hata mume wako hawajui. Wengine walikuwa huko mbali, hawajawahi hata kuwaona. Waliwahi kuwakimbia wake zao, waliwahi kuwakimbia waume zao. Manake hapa issue ni kwenye damu, lazima ushughulike na hii damu ambayo umekubali kufanya nayo muunganiko. Hapa Labani anaambiwa huko nimewahi kukimbia na hapa nimekukimbia. Tafasiri nyingine, baba mkwe ujiongee. Ukiona wakati mwingine watoto wako wamerudi, wameambiwa Yakobo amekula kona, ndio asili yangu ndani yake nina roho ya kukimbia kimbia. Sijui kama unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri? Unanielewa ama nikazie vizuri? Kwa hiyo unaanza kuona hapo asili ya familia hii ndani yake Yakobo, tunaona tabia nyingine iliyoko ndani ya damu, kwamba huwa na asili ya kufanyaje? Yaani nikiona magumu yafanyaje? Nakimbia. Kuna watu hawataki kupambana na changamoto kwenye maisha yao, yaani wanataka vitu bwelele. Hakuna bwelele. Biblia ukiisoma, mtu yoyote aliyetumiwa na Mungu, Mungu alimwandaa kwenye mazingira ya jangwa, mahali ambapo anakutana na wanyama tu, alimwandaa. Maanake ukiona mtu anakimbia mambo fulani, iko shida. Wewe mama, wewe baba unaitazama hapa Tanzania, duniani kote, Maana yake unaanza kuona liko tatizo. Umeolewa na nani? Umechumbiwa na nani? Umepeleleza peleleza huko kwamba wako wanakimbia. Ni vitu vya asili naongea, ni damu ya mtu iko ndani. Kwa unakuta ni hali ya mtu aliyo nayo. Nazungumza kibibilia. Akasema hivi hapa, akampa jibu la kwanza kwamba mimi nimeamua bana kuondoka, usije tena ukaninyang'anya kama ambavyo unajua wewe ni mtu wa kubadilika badilika. Anamwambia wewe Labani, maana yake wewe anko ni mtu wa kubadilika badilika, yaani wewe anko ni muongo muongo, umenisainisha mikataba mingi ya uongo. Mkataba wa kwanza nilipofika kwako walaeni, ukaniuzia nini? Mkataba wa uongo. Miaka 7 nimetumika na namtaka Raheli, unakuja kunipa Lea usiku. Naamka asubuhi, baadaye nione sura ya Raheli, naona Lea huyu hapa kwenye blanketi. Akaya. Haleluya. Kwa hiyo wewe una hali fulani ya uongo uongo hapo. Wala wewe ni kigeugeu. Unaweza kumgeuka mtu mara moja. Hawa nimewazalisha, unaweza ukanigeuka. Ukasema wajukuu wanabaki na watoto wangu wanabaki. Niliamua kuhepa. Umeelewa vizuri? Niliamua kufanyaje? Kukimbia. Na warembo wangu wote na kila kitu nilicho kipata. Maana kama ni mashtaka utengeneze kwamba jamaa alitoroka bila taarifa, hayo nitajibu. Lakini kwa wakati mwingine nimejiongeza. Mimi ni mzee wa kufanyaje? Wa kuhepa. Acha niende nikakutane na Esau niliyemkimbia aliyetaka kuniua. Hapo kashapiga hesabu kwamba nikifika Esau namuonga. Niliwahi kumuonga deni yule jamaa, ni rahisi sana. Unajua ukishasomeka kwenye familia, yaani yule mkiongelea hela hata 500 ameshakubali. Kwa hiyo akapiga hesabu, ninarudi kwetu, lakini kuna jamaa alikuwa anatafuta kuniua, niliwahi kumuhonga deni. Akanipa haki yake uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo yule jamaa lina tamaa, akaandaa mifugo na watu wake kwamba hii mifugo itatangulia kwanza ahongwe jamaa. Akishaongwa alegeze msimamo, halafu mimi naingia kwa namna yake. Kwa hiyo ukizungumza rushwa ijaanzia leo, tunaanza kuiona rushwa hapa. Jamaa alipigwa rushwa demu, akauza uzaliwa wa kwanza. Jamaa alipigwa rushwa ya mifugo, akatulizana, akaacha harakati za kupigana naye. Iko kwenye damu. Ukiona mtu mwanaume analeta nyama, anakata, anahesabu zile nyingine, anaona mke wangu ziko ngapi? 20 mke wangu. 20 hizi. 20 kwenye kula mke wangu nizione idadi zote. Kwenye damu. Yaani mtu anapika nyama nusu, kwenda ikaive robo kashamaliza mwenyewe, ni kwenye damu. Hata mabibi waliopita walikuwa wanadokoa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya asili yako kwenye nini? Kwenye damu. Tuendelee. Akasema awaye yote utakayemwona kuwa nayo, asema awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye aishi, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu, ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Sasa anamwambia kwenye ishu, kwa nini mimi nakimbia? Majibu yake ni haya. Sasa jibu la pili nataka nikujibu kuhusiana na miungu yako. Yaani mimi Yakobo kwa kweli elementi za wiziwizi simo, kwa sababu hapo ananikumbushia niliwahi kudanganya na kuiba iliyo haki ya Esau, lakini kwenye hili sijaiba. Sasa mimi nakuruhusu, ndio mkuu wa msafara wa hii familia, hata kaukoo ambapo nimekaanza mdogo mdogo, mimi nakuruhusu kagua, na ukikuta miongoni mwetu ana hiyo miungu, mimi nakuruhusu auawe mbele yetu, auawe kabisa. Hakujua Raheli kipenzi chake, my chocolate wake, my biskuti wake, sambusa, hapukeki, ndiye alikuwa na hiyo miungu, kwa sababu Biblia inatuambia alimpenda Raheli sana. Haleluya! Alikuwa na hiyo miungu. Raheli alimpenda sana, na Bwana akafunga tumbo la, akafungua tumbo la Lea asiyekuwa na ishu naye, asiyempenda.
Aliyemuoa kwa sababu ampate nani? Ampate nani? Sipati picha masimango ya hapa. Oh, Yakobo umerudi, mbona umechelewa? Afu leo unajua wewe mwanamke basi tu. Nilazimishwa kukuoa wewe. Mimi nilimpenda mdogo wako, lakini nikalazimishwa mpaka nikutumikie wewe nikupate. Kwa hiyo wewe, yaani wewe yuko na wewe, lakini haumo moyoni, na kapenda kadogodogo, kadogo kako. Kwa hiyo huko tu hapa, lakini hakuna mtu anayekupenda, unachobokea tu bure. Alikuwa anapewa za mule ndani. Ogopa unaishi na mtu ambaye hakukupenda. Yaani aliambiwa, alishirikizwa, utaishi kwa mateso sana. Bora uishi na mtu ambaye mlianza mlipendana, mtafutana naye. Hata kama mnalala chini, mna lugha moja, kuna kitu kinaitwa upendo katikati yenu kinachowaunganisha na kuwafanya mzidi kusali na kwenda mbele. Yale mnayopitia mnatiana moyo, mnakwenda. Sasa hapa ameolewa na mtu ambaye hakuwa na mpango naye. Haleluya. Hakuwa na nini? Hakuwa na nini? Na mpango naye. Lakini ndio ameolewa. Akasema chunguza baba, fanya msako, fanya msako. Lakini Biblia inasema kwamba aliyekuwa ameiba miungu hiyo ni Raheli, mtoto wa Labani. Ameiba miungu ya kwao, amechukua vile viuchawi, anataka aende navyo kule kwao, ukweni kwao. Anasema mama mkwe akinichezea huyu Rebeka huyu akiwa na kidomodomo na mfunga na miungu ya kwetu, anatulizana mama mkwe, alafu mimi nakula bata kwenye ndoa yangu. Na inawezekana hapa Raheli alijiongeza akasema, na hivi sizai, pengine tumbo limefungwa, ama pengine kuna mambo mengine. Akasema maisha ni kujiongeza, naenda na viungu vya kwetu, akaiba. Kumbuka Yakobo aliwahi kuiba, aliyemuoa naye ameiba. Hivi hapo muunganiko mnazaa watoto wanapata kina nani? Si ndio kina Yuda Square? Hakulizika kuwa mhasibu wa Yesu. Akasema pamoja na kwamba umeniajiri niwe mhasibu Yesu, nashika mapato yote ya ministry ya kwako, huduma hii mimi ndio mhesabu fedha. Sasa utanijua mimi ni Yuda ambaye nimewahi kusoma ama sijawahi kusoma, ambaye umeniweka, yani nakuuza na wewe Yesu, ili ukasulubiwe kabisa. Kwani wangapi ni wakina Yuda leo wanauza wake zao, wanauza watoto wao, wanatoa makafara ili wapate mali. Yuda akasema sasa mimi nitakuwa mhasibu ambaye hajawahi kutokea kwenye hii dunia. Yaani wewe Yesu, acha tu nishike mkoba wako, acha tu niendelee kuwa bwana mahesabu, lakini fainali utakuja kuiona, nitakupiga mobei na wewe mwenyewe. Tachukua fedha na kwenda kujenga na viwanja, taanza kutembea maprado. Kwa nini nilimuuza Yesu? Ishu ni kwenye damu. Sipati kama Yuda alizaa watoto wa kike, alafu yule mtu aliyemuoa mtoto wa Yuda wa kike aliyemuuza Yesu, alafu yule mwanaume akagundua baba yake na huyu binti, yaani Yuda Iskariote, aliwahi kumuuza Yesu. Unaweza ukawa unaishi maisha unauliza, hivi mke wangu kweli hujaniuza kweli wewe? Hujanipiga bei kweli wewe? Haleluya. Akasema nini? Chunguza. Ya Labani akasema msinichezee miungu yangu, kama ni watu wako nenda nao. 33. Labani akaingia katika hema ya Yakobo. Baba mkwe anaingia kwenye hema ya Yakobo. Haijalishi ile nguo ya ndani imekaa kushoto, imetundikwa hivi ya mwanae. Hataki kujua. Chumba cha mtu ni siri ya mtu. Ngine ukiingia unaanza kukutana na chupi kwenye mlango. Unaruka chupi ya kwake ti. Unaruka ya mme, unaruka ya watoto. Unaanza kukutana na masufuria ya juzi, ya jana, kila namna. Hapa akasema msinichezee. Inawezekana Kalea akasema baba, baba, nimeacha babulo langu. Labda anasema msinichezee, naingia. Ukutengeneza mazingira utajua mwenyewe. Leo naingia. Inawezekana Yakobo, oh, nimeacha boksa yangu. Naingia. Kwa nini hakutengeneza mazingira? Natafuta miungu yangu. Jamaa akaingia kwa mara ya kwanza baba mkwe. Ushaona baba mkwe anaingia kwenye chumba cha nani? Huyu jamaa alivunja rekodi, anatafuta nini? Miungu.
Akaingia, Biblia inasema Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuona. Akapiga msako kwenye hizo hema kwanza, hakuona. Anajiuliza, nani kachukua miungu yangu? Anaendelea kusema hapa, akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Ameweka kwenye matandiko ya ngamia na kuvikalia. Hebu pata picha, amevikalia vinyago. Alivikalia kwa staili gani mwanamke? Vinyago. Kingine unakuta kina pembe, imekaa hivi imechongoka. Sijui ya mbuzi, sijui ya nini, imechongoka. Alivikalia kwa staili gani? Ndio maana jana nikasema hivi, inawezekana alikuwa na dela, akalitandaza lile dela, akakaa kama bata anataka, akafunika na vinyago. Maana unafanya kufikiri, unaanza kuwaza, alivifunikaje hivi vinyago? Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia, babaye, bwana wangu asikasirike, kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Kama mwanamke kaongo aka. Oye, hivi unaona, yaani unaona roho ya uongo iliyoko ndani. Kanamwambia baba yangu, chonde chonde nilipokaa hapa. Maanake baba akapapasa. Baba naye akili zikaongeza, lakini mtoto alipokaa. Halafu ukiishi na watoto unawajua. Unajua kabisa hapa. Huyo hiyo ukiona kitu kimepotea ndani, unaanza kusema tu kuna kitu kimepotea, unasema ah, fulani lete hicho kitu haraka. Yaani wewe kwa mtu mwingine unajua tu hapa atakuwa fulani. Baba anafika pale, kapapasa, kanamwambia baba, please, nilipokaa hapa kuna dunia nyingine inaendelea chini kwa chini. Kuna mambo ya kike yamenishika, niko kwenye siku zangu. Muongo mkubwa sana. Mume wake muongo, yeye mwenyewe muongo, anamdanganya baba yake, anamwambia nipo kwenye siku zangu. Wamama mpo? Mpo. Kama namuona baba yule ametupia mkono huku, niache, niko kwenye mambo yetu. Kumbe muongo. Baba hata anasema anajigeuza tena. Kumbe ile kuambia nipo kwenye siku ilianzia hapa kwa Lea aliyeficha vinyago vya baba yake. Sasa kama anaficha vinyago, halafu anamwambia baba yake nipo kwenye siku. Upati picha kwa Yakobo. Yakobo alikuwa anachezea sawa. Kajichanganya, kaenda anasema leo niende kwa Raheli. Haleluya. Niende kwa Raheli kabisa nikale mahonjo moyo. Anafika kule kakaa mpaka saa 7 usiku, sibilia pale mambo yakae sawa. Akiingia ile yale mahonjo moyo, anamwambia please, nipo kwenye mambo yetu yale ya kike. Haleluya. Yakobo akipiga sikini niende kwa Lea tu, inawezekana kuna ubaya, kashaogopewa. Na ile eneo wamama wengi wanaharibu sana ndoa zao, wanatumia kudanganya sana, na unayemdanganya anajua unanidanganya, anasema sasa tudanganyane tu. Unaelewa vizuri? Tudanganyane tu. Haleluya. Tudanganyane tu. Asubuhi anaamka anaenda kazini, hapo anakwambia nimepata kazi ya dharura. Anakuandikia na kamessage ambako hujawahi kupata. Hi baby, hi sweetie, hi my chocolate, my bajia. Nimepata trip moja ya kwenda Kakola, tarudi siku 2. Kwa nini anaenda siku 2? Kuna mtu kule ambaye amemwambia njoo, mimi habari za kukuambia niko kwenye mambo yetu yale sinaga. Njoo baba, utakula vyote, ndakupa vyote, njoo. Anapanga safari huku jamaa anaenda. Akienda kula akigusa vinagusika, akiweka hivi vinaendeka, picha linaendelea, picha linaendelea. Wengine mpaka wanasahau kurudi waliko waambiaga ninaenda safari. Yaani anafika hiyo safari inakuwa ya kudumu huko. Akiambiwa vipi, nilipoteza tiketi ya kurudi mke wangu, tuma nauli. Ishi sio nauli. Alienda huko. Mwanangu mmoja akaniambia sijui kuna pilau gani? Pilau gani eh? Kuna pilau bubu na pilau nini? Na pilau nini?
Mseto. Sasa manake pilau bubu alilikimbia, akakutana na pilau mseto. Ule mseto ukamchanganya. Sipati picha kama ndio Msukuma anasema na tena ona yake hiki. Yeye anasema hajawahi kukutana mambo kama haya. Haleluya. Kakaficha, kakasema nini? Uongo. Kwamba nipo kwenye siku zangu. Tulizana kabisa baba. Una nini hapo? Una la kuongeza? Kabinti kajasiri, hata kama muogopi baba yake. Ndio maana yeye kabinti kajasiri. Haleluya. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka kama nakaona mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Biblia inasema baba yake akatafuta kwenye kile chumba, wala hakuviona vinyago vyake, kamekaa pale